Na hiki ni kipengele cha mashuti, yani session ya mashuti. Tunadili na story mbalimbali zilizotrend katika mitandao na kuchambua habari mbalimbali zilizotufikia. Lakini sasa tumekutana na story katika mtandao wa Instagram ambao unahusiana na Matonya, Tonya mbili. Niko na mwenzangu anaitwa Hans David.
As, yes.
Mambo vipi Hans?
Fresh na mbizi.
Mambo ni fresh kabisa. Kama ulivyosikia Hans, nilivyoanza ni kuhusiana na Matonya kuposti picha ambayo ameweka caption ya kuwalalamikia Wasafi.
Mm.
Umeiona hiyo picha Instagram?
Yes, sasa hivi nilikuwa Instagram na nimeona maneno aliyosema Matonya, na of course nina mambo mengi sana nimejifikiria kuhusu hiyo caption aliyoandika Matonya. So let's start moja baada ya jingine.
Kwanza nisome hii caption alivyoandika, then tuweze kujadili na wasikilizaji wetu na watazamaji wa Hot Chamber.
Yes. Mm. Yes.
Kwanza kwenye aliposti picha kwenye Instagram ilikuwa mida ya saa 2:49 kama sijakosea.
Usiku eh?
Ya aliandika hapa, aliposti hapo katika caption yake ambayo anasema, ndugu zangu Wasafi, na nukuu, ndugu zangu Wasafi, nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnazozifanya.
Yeah.
Nilifurahi sana mlichokifanya kwa Saida Karoli dada yetu. Mlimuita mkamshirikisha, akawapa baraka zake. Kwangu mmeshindwa nini? Sina shida na pesa, nina shida na heshima. Cause najua dunia ni mapito. Kama mimi naibiwa haki yangu, vipi kwa wasanii wachanga? BASATA mko wapi? Wadau wa muziki mko wapi? Usipoziba ufa utajenga ukuta. Ha, tena bila uoga. Afu akatia vimoji fulani hivi vya mikono juu, yani ile umechoka. Lakini haki itafata mkondo wake. Akatia bonge nukta, afu kikafuata kinukta kingine chini, vinukta vya kutosha. Lakini hakuishia hapo kwenye hiyo nani yake, hiyo caption. Chini akatia ati Matonya mbili. Kwa sasa ana kazi yake mpya inaitwa Nyumba Ndogo. Usisahau kupitia kwenye bao yake.
Yeah. Okay, ndo hivyo eh.
Ndo aliishia hapo.
Sasa hapa John, kuna mambo mawili ambayo nimesoma. Aidha Matonya anataka alipwe na Wasafi au Matonya anataka kiki ili atoke, kwa sababu hatujamsikia muda mrefu sana Matonya kwenye game.
Sasa hapa Hansi, na mimi niwe ni shabiki tu, niwe ni mtu sio shabiki, niwe ni mtu wa kawaida.
Yeah. Mm. Yes.
Nikisema nitumie career yangu ya utangazaji, najua sitaki kwa upande wote. Sasa naomba niwe kama mtu wa kawaida, ndio sina upande. Kwa comment mimi naweza nikaangalia katika pande mbili ya shilingi.
Mm.
Nakumbuka enzi nasoma falsafa nikiwa chuo kikuu cha Kenya pale. Tulisoma kwa falsafa unaweza kutumia mbinu kuwakatili watu au kumuingia mtu kwa kumsema mtu vibaya. Yaani unaweza ukajifanya uonekane mwema kwa watu kwa kumsema mtu vibaya.
Mm. Yes.
Sasa hapa mimi naweza nikasema Matonya ametumia mbinu ya kututeka kisaikolojia, yani walalamikia Wasafi afu chini anatuambia kuwa ana nyimbo yake mpya. Hiyo maana yake nini?
Yeah.
Si ili tukamfuate tuangalie.
Yeah. Yes.
Ndo issue zile zile za kina King Kiba, yaani Wasafi wanavyobishana na King Kiba na wenyewe wanatupa tension ya kufuatilia nyimbo zao.
Yes, extra.
Sasa Matonya naye anataka apige kitonga kupitia hivyo. Hizo ni views zangu, yani mimi ninavyoona.
Mm. Ya sasa alafu tena ukiangalia kitu ambacho anaongelea Bwana Matonya ni kwamba hajaibiwa nyimbo, hajaibiwa mashairi, alichoibiwa ambacho anadai yeye kwamba ni kile kichwa tu cha nyimbo ambacho ni anyone, kila mtu anaweza atumie kile kichwa. Uongo?
Kweli kabisa.
Yeah.
Unajua mambo ya vichwa haya, unaweza ukasema anaibiwa, lakini sio rahisi kwa sababu unajua hata sisi utangazaji ni sanaa, si ndio?
Mm. Yes.
Sasa kama ni sanaa, na kuna kipindi kimoja kinahostiwa katika East Africa TV, kuna session inaitwa Cheche. Alafu ukizingatia Ommy Dimpoz naye ana wimbo unaitwa Cheche.
Yes. Yeah.
Alafu kuna wimbo wa Diamond unaitwa Mario.
Mm.
Alafu kuna wimbo mwingine nilisikiza wa mbele huko, huyo msanii nishamsahau, watu wa mbele Swahili, unaitwa Mario.
Yes.
Unajua
Yani simple thing, yani kitu cha kawaida sana ambacho kila mtu,
ni mambo ya, unajua labda Matonya angekuwa ameibiwa content, ameibiwa idea, mashairi.
mashairi, idea.
Unajua nini ni vitu vidogo, sio vitu vya kujadili. Kama John, nikisema na mimi John naweza nikalalamika kwa nini na nini na nini.
Yeah. Yes, yani anachotaka sasa hivi ni kick. Anachotaka sasa hivi ni mziki wake usikike.
Matonya sio mtoro.
Yes, mashuti,
Kama vipi, haya ni mashuti. Sisi tunasema tu, yani tunakucha
mashuti, tunakuchana mashuti baba.
mashuti.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.